Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Irene Uwoya na Mayele. Hapa nataka niwasogezee kitu gani ambacho Mange Kimambi bwana aliweza kukisema kabla ya kufahamu ukweli ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Mayele pamoja na Irene Uwoya. Zile picha pamoja na videos mbalimbali ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wakiwa pamoja katika maeneo tofauti tofauti na maphotoshoot mengi mengi na nini, unajua zile. Kwa hiyo kumbe ni matangazo bwana. Matangazo pale GSM. Sasa kuna kabla ya kufahamika hivyo, kuna watu tayari walikuwa wameshasema bwana kwamba hawa watu wanadeti. Na ARISTOTE bwana alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuja na kusema kwamba ni kweli wanadeti na nini, unajua zile. Kuna ka video hapa kafupi, hebu nadhani tukaangalia hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unamsikia hapo ARISTOTE anasema bwana wanapendezana na nini, unajua zile. Na kafanya pia interview ARISTOTE pia akaongea hivyo hivyo kwamba bwana ni kweli Mayele alipokuja Tanzania alisema wanawake ni wengi kweli kweli ambao wanamtongoza huko DM, wanamtongoza sana, kila mmoja anataka awe naye, lakini ndo hivyo moyo wake umetua kwa Irene Uwoya. Moyo wake umetua kwa Irene Uwoya, lakini ndo hivyo mwisho wa siku akaja akampata. Sasa Mange Kimambi yeye baada ya kuona picha ya kwanza ya Irene Uwoya pamoja na Mayele akaja tu akasema kwamba Irene Uwoya na Mayele kuna nini? Akaweka emoji za kufikiria. Akasema Irene anavyopenda Wakongo na wacheza mpira. Anasema wanayanga msipotetema tena mjue ni Irene kasababisha. Wanayanga msipotetema tena mjue Irene ndo kasababisha. Kwa sababu kwamba Simba ndio tumemtuma. Eti wana Simba ndo tumemtuma akasababisha hiyo kitu. Kwa sababu kwamba Wakongo kwa kukata mauno sasa wanapata mapisi za kipilipili, tusubiri. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nikimuona nakumbuka kile kipilipili chake huyu mdada. Kwa sababu kwamba Irene kiukweli anajua kuchagua wanaume. Anasema kwamba wacheza mpira. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh yeah. Anasema Wakongo ni wabaya sana kwenye kitanda. Lakini pia Mange Kimambi akaja tena akaandika ujumbe mwingine hapa ambapo ameweza kuposti ile video ya ARISTOTE akisema kwamba ni kweli wana mahusiano na nini. Akaja akasema ARISTOTE akieleza kuhusiana na Irene pamoja na Mayele. ARISTOTE hapa nimemstukia, lazima atakuwa anatupanga. ARISTOTE anavyopenda kibarua chake cha uchawa kwa Irene, hawezi kutoa siri za Irene Uwoya kirahisi hivi. Mimi nahisi Irene Uwoya na Mayele walikuwa wanafanya tu photoshoot ya kutangaza nguo za GSM basi. Mimi sidhani kama kuna mahusiano kati yao, na kama yapo basi tutajua tu huko mbele. Na kama yapo basi tutajua tu huko mbele. Naona bwana. Lakini pia sio tu Mange Kimambi ndo alikuwa na wasiwasi kwa Diva the Boss. Pia Diva the Boss anasema pia kwamba anatamani sana hao watu waingie katika mahusiano. Diva anaandika hapa kupitia page yake ya Instagram hapa. Acha nikusomee kabisa kitu gani ambacho Diva the Boss ameweza kukiandika, ambapo hapa Diva anasema kwamba nilijua tu ni tangazo, kwamba nilijua ni tangazo, nilihisi, ila wangependezana sana Irene pamoja na Mayele. Anasema kwa kipi, kama vipi timu Uwoya tujilipue tu bwana, hatari kitu gani bwana, kutetema tu bwana. Anasema kapo imependeza kama kapo ya anasema kwamba kapo imependeza hata kama ni kapo ya tangazo, waja tushaipitisha. Anasema jamani, mkiwa mnataka niwe na posti vitu kama hivi sana, anasema DM huko kuna nihusu. Anasema mnitumie hizi vitu please please please. As a blogger this is a part of my job.
Laugh out loudly. Unaona bwana, ambapo comment za waja ni nyingi. Huyu hapa anasema ndugu zangu, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwingine akaja akasema wameendana sana isee, kwa sababu kwamba fanyeni kweli, kwa nini msingiziwe tu? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata mimi mwanzo nilijua hawa watu ni kweli wanadeti. Du, unaona bwana, hayo ni maoni ya watu. Kila mmoja anasema kwamba yeye alijua pia wanadeti, mwingine pia yeye alijua pia wanadeti, yani kila mmoja. Kila Juma Lokole kule anakuambia amefurahi kweli kweli. Baada ya kuona hizi picha zina trendi za Mayele akiwa na Irene UWOYA. Lakini ARISTOTE pia ameweza pia kutolea ufafanuzi. Watu ni wengi by the way ambao wamefunguka kuhusiana na hii issue. Huyu hapa anasema wacha umbea mtoto wa kike. Yakaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba mtoto mdogo kavamia mama yake, kaacha mke wake na mtoto mmoja. Kwamba kaacha mke wake na mtoto wake mdogo. Du. Yakaja akasema basi sisi tushapitisha hiyo ndo kapo ya kufungia mwaka. Fiston Mayele na Irene, case closed. So kuna watu ambao bado wanaamini kwamba bwana hawa watu watakuwa ni kweli wana date na nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba afu familia ya Mayele ilelewe na wewe. Kwamba kama unataka Mayele awe na Irene UWOYA alafu familia yake ilelewe na wewe. Yakaja akasema kwamba unatafuta kumfukuzisha kazi Mayele wewe. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema vipi kama mumeo akipostiwa hivi na kuishiwa awe na mtu mwingine, hujui kama Mayele ni mume wa mtu? Pumbavu kabisa wewe. Huyu akaja akasema kwamba huyu anapenda wachezaji kwa hiyo sio kitu cha kushangaza sana. Alikuwepo Ndikumana Baba Krishi, Mungu ailaze mahali, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mwingine akaja akasema kwamba nilijua tu Irene UWOYA lazima atasapo kachezaji kake kamoja atoke nako. Du, hatari kweli kweli. Lakini ndio hivyo. Ni baadhi ya maoni ya watu. Wewe sijui na maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.